Tunapata jambo ambalo ni zuri sana. Wito wangu tu kwa wafugaji ni kwamba watulie, wawe watulivu na waiamini serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu kwa vyovyote vile tukishirikiana kwa pamoja tutafika mbali, lakini tukienda mmoja mmoja tutakwenda haraka, lakini kuna uwezekano wa kujikwaa. Huu mpango shirikishi ni mzuri, watulie na waamini serikali kwamba inafanya kazi nzuri. Mawaziri wanatembea, makatibu wakuu tunatembea kujionea na kuzungumza pia na wahusika, ili tuweze kupata hasa sio tu suluhisho, lakini suluhisho la kudumu.
Nimefurahi sana kupokea ugeni huu mkubwa wa makatibu wakuu wa wizara zetu takriban 7, na ujio wao kwa kweli umetupa faraja, kwa sababu yale ambayo pengine walikuwa yanaandikwa, wanasoma, wanayaona, sasa wanaweza kuja sasa kuyashika, kuyagusa na kujionea hali halisi. Na kama ambavyo wenzangu wamesema, kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ushirikishwaji mpana, mimi naamini walivyosema wahenga kwamba ukitaka kufika haraka nenda peke yako, lakini kama unataka kufika mbali nenda na wenzako. Sasa ushirikishwaji huu wa sekta takriban 7 au 8, na tukashirikishwa sisi ngazi ya wilaya, tukashirikisha ngazi ya jamii, mimi nafikiri hata maamuzi ambayo yanaenda kufikiwa sasa bado yatakuwa mazuri, kwa sababu yatakuwa yamebalance mahitaji yote, mahitaji ya jamii, mahitaji ya uhifadhi, lakini pia na mahitaji mapana ya kiuchumi, kwa sababu ni kweli kwamba nchi yetu inategemea sekta hii ya uhifadhi na utalii kwa ajili ya kupata fedha, lakini pia na wananchi wetu wanategemea maeneo haya kwa ajili ya kuendesha maisha yao, ama kwa kufuga, ama kwa kulima, au kwa kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kazi yangu kubwa ni mwenyeji wa ziara hii ya makatibu wakuu. Kwa hiyo tunawaonyesha maeneo hayo, na nadhani wao wana hadithi za rejea, wanayo mambo maalum wanayoyatazama, na tunafikiri kwamba mwisho wa siku wanatuuliza maswali, tunajibu. Tutazungumza na wananchi pia, watajibu maswali, wataeleza, watatoa ufafanuzi, na hili ndio jambo jema ambalo naliona serikali sasa imekuja nalo. Watulie, wasiwasi wa muda mrefu sasa tunasema unakwenda kwisha, kwa sababu jambo linalotazamwa sasa sio jambo lile la hadithi hadithi na maneno mengi na kelele nyingi. Hapana, sasa linaenda kutazamwa jambo halisi, ili sasa nchi iweze kufanya maamuzi yenye maslahi mapana kwa wananchi, kama nilivyosema, kwa taifa kwa ujumla na kwa hifadhi zetu. Kwa hiyo mimi niseme wananchi watulie, na kama tulivyoona njiani hakuna tatizo. Wanajua, wanaiamini serikali yao, na viongozi hawa wawakilishi wao tunaofuatana nao nadhani wana imani nao, ndio maana wananchi huoni wakihangaika. Zamani isingekuwa rahisi kuja Loliondo bila kukutana na maandamano, mabango, lakini sasa unaona hali ni tulivu, hali ni mzuri. Hii ni kuonyesha kwamba mwelekeo wetu sasa ni mzuri sana.
Kufuatia lile agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa tarehe 15 Januari kwamba vile vijiji ambavyo vimesajiliwa na viko ndani ya hifadhi visajiliwe, virasimishwe rasmi. Kwa hiyo iliundwa kamati ya wataalam kwa ajili ya kuchambua sasa vile vijiji vyote ambavyo vinahitajika kurasimishwa, na wameandaa taarifa, lakini tumeona kwamba sisi makatibu wakuu tuweze kuja ili tuone hali halisi ikoje, kwa sababu kuna swala la kurasimisha ambalo litahusisha pia uwekaji mpya wa mipaka. Kwa hiyo tumekuja tumeona hali halisi, na tulipokuja sisi ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wakati tunatekeleza sasa agizo la Mheshimiwa Rais, tumegawana maeneo. Waheshimiwa mawaziri wameenda maeneo mengine na sisi tumeenda maeneo mengine ili kuona hali halisi ya utekelezaji wa hilo agizo la Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kwamba uhifadhi uendelee, lakini na wananchi wale ambao walisajiliwa sasa maisha yao yaendelee. Wizara ambazo zinahusika na utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Mali Asili na Utalii, Wizara ya Maji, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais, lakini pia na Wizara ya Sheria na Katiba.
Sehemu. Sisi wote tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Lakini tumekuja kusikiliza Na kusaidia kamati ya mawaziri ili mapendekezo kamili yapelekwe kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maamuzi. Kwa hiyo wizara zote zinafanya kazi kwa mwelekeo mmoja. Najua ni kweli kwamba kunapokuwa na mtifuano kati ya uhifadhi na jamii inaonekana ni wizara moja na jamii, lakini hapa hatukuja kama Wizara ya Mali Asili na Utalii tu, tumekuja kama sehemu ya timu ya makatibu wakuu kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Na tumefanya hivyo kama alivyosema mwenyekiti wetu hapa, katibu mkuu. Tumefanya hivyo kwa sababu kabla ya kupeleka taarifa yetu ni vizuri tusikilize. Tuko hapa na viongozi wa wafugaji, tuko hapa na mkuu wa wilaya na viongozi wa serikali, na tunachukua mawazo yote haya kwa pamoja, tunayabeba, tutaingiza katika taarifa yetu. Sasa juzi hapa tulikuwa Swaga Swaga kule Dodoma, sasa hivi tuko Loliondo, kesho tutakuwa Ngare Nanyuki na tutakuwa hifadhi ya taifa ya Arusha, alafu tutaenda Njombe. Tutakusanya taarifa zote hizo, tutawakabidhi mheshimiwa waziri, wataziweka kama atakavyoona inafaa, alafu atapeleka kwa ajili ya maamuzi. Lakini kama Wizara ya Mali Asili na Utalii, sisi tuko pamoja na wenzetu, tunafanya kazi kwa njia moja. Na labda niseme kitu kimoja. Kwa kweli uamuzi wa Mheshimiwa Rais ni wa kuunga mkono na kupongezwa sana. Kwa sababu moja, tumalize kwanza ya matatizo yote ya migogoro. Maeneo ambayo vijiji tayari vipo, tuangalie uwezekano wa kuhakikisha kama alivyosema mwenyekiti wetu, maisha yanaendelea. Tuhakikishe sasa tunakuwa na mipaka ambayo italindwa vizuri huko mbele ya safari, tusiwe na mtifuano tena. Kusiwe na utata kwamba hapa ni kijiji ama ni hifadhi. Okay? Na mapori yale ambayo hayajatunzwa vizuri na watu washakaa kule wameshafanya makazi, tuyaachie. Alikuwa ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na tunaamini kwamba tukishatekeleza yote hayo, sasa swala la kuvamia litakuwa limeisha. Kwa sababu sisi kazi ya kulinda tutaendelea kulinda. Mipaka itakapobadilishwa na yale ambayo tutaachia tutaachia, huku takakobaki tutaendelea kuhifadhi kwa ukakamavu mkubwa. Kwa hiyo tunafurahishwa sana na hatua hii. Kwa sababu sisi hatutaki kufanya kazi kwa kugombana na wananchi, hasa vijiji na jamii. Na ni uamuzi wa busara sana wa Mheshimiwa Rais aliofanya.
Kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa agizo lake alilolitoa tarehe 15 Januari na kwamba vijiji ambavyo vilikuwa vinasemekana viko ndani ya hifadhi ya pori tengefu la Loliondo visifutwe. Hilo ni hatua kubwa kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameelekeza. Na tumeona leo tume kubwa ya mawaziri wakuu, makatibu wakuu waliokuja kutembelea, wanapita, wamejionea wenyewe, wameona pia umuhimu pia wa hili eneo kwa sababu wameona mifugo wapo, wanyamapori wapo, wanaendelea kuishi. Lakini rai yetu bado tunasisitiza tu kwamba turuhusiwe kama wananchi tulihifadhi lile eneo, lakini tulitumie kwa ajili ya malisho ya mifugo yetu, lakini pia pamoja na uwekezaji kwa uchumi wa nchi yetu na wilaya yetu kwa ujumla.
Kwa hiyo kwa ufupi, sisi tunachoomba waheshimiwa ni kwamba kijiji chetu kiendelee kuwa kijiji na sisi tuendelee kufanya huo uhifadhi kwa kusaidiana na vyombo vingine vya serikali ili na sisi tupate malisho yetu, na kwa kweli na sisi huu usumbufu wa kila mwaka uishi, kwa sababu imekuwa ni usumbufu mkubwa, usumbufu mbaya, uishi. Na sisi tuishi vizuri kwa amani na tufanye ufugaji wetu na tufanye uhifadhi wetu kwa kawaida, lakini pia huu mpaka mtusaidie kurekebisha. Nashukuru sana.